Yes, karibu sana mtazamaji wa BM36 Media. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza kengele. Ukimaliza hapa comment. Bwana, karibu sana tuweze kujuzana hapa ya kimichezo. Na hii ni kuhusiana na beki kisiki kwelikweli wa Coastal Union ambaye siku chache zilizopita ameleta mijadala mingi kupitia mtandao wa kijamii, huku klabu ya Simba Sports Club ikimtambulisha ikisema kuwa ni mchezaji wake. Hivyo imezua mijadala mengi, huku mambo mengi yakiwa yamezungumzwa kwamba Lameck Lawi tayari ameshatua katika klabu ya Simba, huku Coastal Union wakikanusha wakisema kwamba si mchezaji wao. Ukweli ni kwamba Simba Sports Club walishindwa kukamilisha kile ambacho Coastal Union walikuwa wanakitaka. Kabla tujazungumzia hiyo Lameck Lawi, ziko timu ambazo zilikuwa zinamtaka kinda huyo mwenye umri wa miaka 18. Ziko Yanga alikuwa anatajwa, Azam pia alikuwa anatajwa, lakini pia klabu moja kwa nchi za nje ilikuwa inatajwa pia kuhusika, pamoja na Simba ambao pia nao walimtambulisha pasipokuwa na makubaliano mazuri kati ya Simba pamoja na Coastal Union. Hivyo basi taarifa zilikuwa zinasema kwamba Simba ni kweli walikaa mezani na Coastal Union wakazungumza kuhusiana na beki, wakasign fee pale vizuri kabisa, lakini makubaliano ilikuwa ni kwamba tarehe 30 mpunga uweze kuwekwa katika akaunti ya Coastal Union milioni 200 kwa ajili ili waweze kumchukua beki kisiki wa Coastal Union Lameck Lawi. Lakini Simba haikutimiza hivyo. Yenyewe Simba ilikuja kuweka tarehe 10 mwezi wa 6. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 5 Simba angetakiwa kuweka mpunga wa Coastal Union ili waweze kuondoka na beki huyo kisiki, lakini Simba iliyoweka mpunga tarehe 10 mwezi wa 6 moja kwa moja. Sasa Coastal Union hapo hapo walivyoona mpunga umeingia, huku Simba wakaandika, wakachapisha hilo chapisho ambalo unaona hapo kwenye picha, wakaandika kwamba welcome Lameck Lawi. Wakati huo Simba makubaliano yao na Coastal Union ilikuwa ni tarehe 30 ili mpunga uweze kuingia kwenye akaunti yao, lakini Simba imefika tarehe 30, tarehe 1, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 wakaja kusikia skendo kwamba kuna klabu moja ambayo inamtaka beki kisiki huyo Lameck Lawi. Simba akaamua kuweka fedha haraka sana tarehe 10 mwezi wa 6. Mara baada ya hapo wakaweka hiyo posti kupitia akaunti yao wakatambulisha moja kwa moja. Hivyo kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba walishindwa kutimiza kile kigezo, japo ni kweli Simba waliweka hela yao, lakini Coastal Union hapo hapo wakarudisha hiyo shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuweza kumnunua beki huyo kisiki ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Enoch Inonga Baka ambaye jana Enoch Inonga Baka aliweza kuondoka na kutoa thank you kwa klabu ya Simba. Enoch Inonga Baka anatarajia kwenda katika klabu ya FC FAR Rabat ya huko nchini Morocco, FAR Rabat nchini Morocco, ambaye amenunuliwa kwa shilingi milioni 500. Kwa hiyo Simba wamemuuza Enoch Inonga Baka, na utakumbuka tu kwamba Enoch Inonga Baka yeye ana mkataba, alikuwa bado na mkataba na Simba mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo alikuwa na kama msimu mmoja hivi kwenda kumaliza huo mkataba wake. Kwa hivyo kama ingetokea Enoch Inonga Baka angekuwa amaliza muda wake, basi zile fedha ambazo Simba amemuuza kwa shilingi milioni 500 zingekuwa za Enoch Inonga Baka, lakini kwa sababu hajamaliza mkataba, basi hizo fedha ni za Simba. Kwa hivyo Lameck Lawi bado kuna mjadala mingi, lakini kuthibitishie tu mtazamaji kwamba Lameck Lawi msimu ujao atavaa jezi ya Simba. Uhakika upo kabisa, kwa sababu bado mazungumzo yapo ambayo yanazungumzwa vizuri ili kusudi mambo yaweze kukaa vizuri kabisa. Hivyo Lameck Lawi tayari mazungumzo yako mazuri kabisa, japo Simba walikiuka masharti ambayo walikuwa wanataka. Lakini kitu kingine ni kwamba Coastal Union wao ni kwamba kumbuka pia nao wameingia katika CAF Confederation Cup shirikisho. Kwa hivyo nao msimu ujao wataweza kushiriki katika ligi hiyo. Kwa hiyo basi wanahitaji kupata wachezaji wazuri, na inavyosemekana bosi wao wa Coastal Union amekataa Lameck Lawi asiuzwe, lakini zipo skendo nyingine ambazo zinasema kwamba, nazungumzia tetesi zipo ambazo zinasema kwamba Lameck Lawi auzwe. Kwa hivyo Coastal Union watakuwa waangalie kwamba wakiuza wataleta kitu gani pale ambacho kitaweza Kukava nafasi ya Lameck Lawi, kwa sababu pia na wenyewe wako shirikisho na wanahitaji kuwa na wachezaji wenye quality nzuri ambao wataweza kuisaidia timu hiyo ya Coastal Union shirikisho kuweza kufanya vizuri kabisa, ikiwa imemaliza nafasi ya 4 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Huu ulikuwa ni uchambuzi kuhusiana na Lameck Lawi ambaye ni beki kisiki kweli.